Leo Kilimo Halisi tumekuletea kitu kimoja, tumekuletea mmea unaitwa Tephrosia vogelii. Ni kati ya mmea ambao unafanya vizuri sana kwenye kupambana na wadudu. Ni mmea wa asili ambao tunamshauri kila mtu awe nao majumbani nyumbani kwao. Sisi Kilimo Halisi tumekuja na ofa, watu wengi walikuwa wanashindwa kutangaza ili kila mtu aweze kuwa nao, lakini sisi tunausambaza sehemu yote utaupata. Shilingi 1000 tunapata mche mmoja kama huu. Huu mmea kwanza unasaidia kwenye kupambana na wadudu, lakini pili kwa wale ambao wanafuga mifugo ni mmea ambao unaweza kutumia kuoshea mifugo yako. Maandalizi yake ni rahisi. Ukichukua majani ya mmea unachukua kilo 1, unayatwanga vizuri, unaweka kwenye lita 20 za maji. Lakini kama wadudu watakuwa wameathiri sana na mmea wako ni mkubwa, inatakiwa uchukue kilo 1 kwenye lita 10 za maji, kwa utapunguza ratio kidogo ili upate concentration ambayo itakuwa active na itakuwa na nguvu zaidi. Kitu kimoja ambacho nilikuwa nashauri, mmea kama huu hapa ni jamii ya mikunde, ni jamii ya mkunde ambayo mnafahamu mikunde kazi yake, hata kwenye kudumisha ardhi pia anafanya vizuri majani yake, japo ina kemikali ambayo inaweza ikawa affect wadudu wengi. Kitu cha kuzingatia, inatakiwa uanze kuuvuna mmea ukishakuwa umeshafikia miezi 4 mpaka 6 ili uweze kupata sumu ambayo inaweza kufanya vizuri. Na muda mzuri wa kuuvuna mmea ni muda ambao mmea wako haujaanza kutoa maua na zile pods, maana unatoa vitu kama maharage ni vyeusi vidogo, maana jamii ya mikunde mnafahamu vitu mnafanya. Lengo la kuchukua mmea muda huo ni kwamba utapata majani mengi, lakini ikishaanza kutoa yale maua na nini, kwa hiyo mwisho wa siku majani yatakuwa machache. Ni mmea ambao unaweza kuuhifadhi baada ya kuvuna, unaweza ukatwanga, ukaanika, ukasaga, ukapata poda yake pia ukawa unaitumia. Wengine vijijini na maeneo tofauti tofauti wanatumia kwenye kuhifadhia nafaka, lakini zingatia, unapotaka kuhifadhia nafaka mmea huu hakikisha imekauka vizuri ili isije ikakuletea madhara kwenye chakula chako. Maana ni mmea ambao una kemikali ambayo ni strong. Ni mmea wa asili lakini una kemikali ambayo ni strong. Kuna wadudu ambao ni wasumbufu sana, vimamba. Kuna hawa tunaita wadudu kanitangaze kwenye nyanya. Kuna makala moja alifanya mzee mmoja Iringa, alikuwa tena na mheshimiwa waziri wa kilimo Bashe, akaeleza jinsi gani huu mmea unamsaidia kwenye kupambana na kanitangaze. Kwa sababu kwenye kilimo tunachokifahamu kitu kimoja, ukitaka kupata faida nzuri lazima ureduce cost of production. Ukiweza kupunguza gharama utatengeneza faida kubwa. Ndio maana kuna muda unakuta mpaka bosi mwenyewe wa shamba na kuna kazi anafanya mwenyewe. Lengo ni nini? Apunguze gharama ili atengeneze profit kubwa. Kwenye madawa vile vile, hata kama unataka kutumia dawa za dukani, lakini hii hapo ukichanganya kwenye mchanganyo wako itakusaidia kuongeza ufanisi wa ile dawa, lakini pia itakupunguzia gharama ya kwamba utatumia dawa nyingi zaidi. Lakini ambacho tunawashauri watu wengi wawe nayo majumbani kwao, kwa sababu ni ukiacha tu kwenye mimea inakusaidia mpaka kwenye kuosha wanyama. Unakuta una mbwa, una ng'ombe, una kondoo anasumbuliwa na kupe na viroboto, hii ni best. Unaitwanga, unaweka maji yako, unayachuja vizuri, unamuoshea mnyama. Na tafiti zinaonyesha haiwezi kumwathiri mnyama ngozi yake. Unaitumia vizuri muda wowote inafanya vizuri. Kwenye kusafishia nyumba pia ni kati ya dawa ambayo inafanya vizuri. Kwa Kiswahili wengi wanaita utupa. Yule mzee wa Iringa nilikuwa nasikia anasema mdupa. Lakini ni mmea ambao tunao Kilimohalisi hapa. Tunakupa kuanzia miche 10. Miche 10 ni shilingi ngapi? Ni shilingi 10,000. Ila sasa sisi kuagizia mche mkoa wote ule inatakiwa angalau miche ya shilingi 20,000. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa economic yield. Economic yield, labda mimi navuna nyanya, lakini muda huo navuna nyanya eka moja afu navuna tenga tatu. Yaani haileti maana, si ndio? Ndio unaweza kuwa umenunua miche hii mitatu 3,000. Ni pesa nyingi, ni pesa kubwa tunaithamini, lakini sasa nitoke hapa niende stand kutuma mzigo kwa shilingi 3,000, of course haileti maana. Ndio utakuwa umetoa nauli, lakini at least 20,000 ukiacha ofisini, hata tukiondoka inakuwa ni halali. Kwa hiyo utaangalia kuna vitu vingi vya kutungisha hapa ukiacha hivyo. Tunataka tuwarudishe watu kwenye uasili, kwa sababu hata hivyo ambavyo mnasema vya madukani vimetoka huku. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ukiangalia dawa nyingi za madukani ambazo tunatumia kwenye kusafishia choo zimetengenezwa kwa hii hapa, hii lavender. Lavender ambayo ni nzuri sana kwenye mambo ya oxygen. Smell yake pia iko safi. Chooni dawa nyingi zimetengenezwa kwa lavender, lakini ni mmea pia ambao unakusaidia kuleta oxygen ndani, lakini pia hata mbwa hapendi harufu yake. Lakini pia fuatilia dawa nyingi za meno zimetengenezwa kwa hii kitu. Minti. Hapa ndo wanapata kile kitu kinaitwa menthol. Yes. Lakini hata hizi dawa nyingi ambazo tunauza madukani za kuua wadudu na nini, nyingi zimetengenezwa kwa hii hapa, hii neem. Huu ni mwarobaini. Kwenye mwarobaini hapo unaweza kupata mpaka oil. Kuna neem oil, mafuta ya mwarobaini. Na yenyewe pia yanafanya vizuri kwenye kupambana na wadudu. Sisi Kilimo Halisi kama tulivyosema, Tuna support sana organic, tunapenda watu wengi wafanye organic. Kwa wale ambao wamelipia gharama kwa wale ambao wamepata mafunzo, wengine nimewatumia notes mpaka saa 9 usiku. Kama umelipa pesa yako ya kujifunza kilimo cha asili, kilimo kupitia hapa Kilimo Halisi, hujatumiwa notes leo usiku, naomba ni DM kwenye WhatsApp yangu. Ila kama hujalipia, wewe ni mwenzetu, tunashirikiana, endelea kufuatia Instagram. Inbox njoo kama umelipia, nikutumie hiyo kitu. Karibu. Kuna mwingine ameniambia ana hela nusu. Kama na hela nusu unaweza tukaongea, ukailipia ila utapewa vitu nusu pia. Ukimaliza unapewa vitu vyote. Karibuni Kilimo Halisi. Yes.